Ibada hii iweze kuleta mabadiliko katika maisha yako. Hebu sasa usimame, nataka ukiwa umesimama unifuatishe maneno nayokwenda kusema. Simama kwa miguu yako na unifuatishe sasa maneno haya. Ukiwa umenyoosha mikono yote miwili juu namna hii, sema: Ee Mungu wangu, nipo mbele za uwepo wako, najiweka wakfu kwako e Bwana, ninajidhabihu kwako wewe Bwana. Sema nami sasa Bwana, nihudumie e Bwana, ninakuhitaji wewe, nahitaji uponyaji wako wa roho, nafsi na mwili. Nahitaji kwenda kwenye viwango vingine,
Nahitaji kwenda kwenye viwango vingine, toka viwango nilivyo navyo
toka viwango nilivyo navyo kuelekea viwango vya juu zaidi ulivyovikusudia wewe.
kuelekea viwango vya juu zaidi ulivyokusudia wewe.
Ee Bwana, kupitia ibada hii neema ya kutamalaki iongezeke kwangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana, kupitia ibada hii neema ya iongezeke kwangu katika jina la Yesu.
Unilinde na mkono wa adui, mabaya yasinipate, lakini neema yako ya ulinzi, neema yako ya uponyaji, neema yako ya kufunguliwa, neema yako ya amani, neema yako ya furaha, neema yako ya ushindi iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu sasa, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Nilinde na mkono
Shangilia Bwana kwa makofi ya shangwe. Haleluya. Asante Bwana, jina lako libarikiwe sana. Mungu ni mwema sana, anayeendelea kutuhudumia. Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu kuhusiana na kwamba tumeumbwa kutawala. Tumeumbwa kutawala. Na leo hii tunaendeleza somo ambalo tulikuwa nalo Jumapili iliyopita kuhusiana na matumizi ya damu ya Yesu katika maisha ya mwamini. Leo hii tunaendeleza, lakini kwa kuweka mkazo nataka tuseme matumizi sahihi ya damu ya Yesu katika maisha ya mwamini. Ongezea neno sahihi pale. Matumizi sahihi ya damu ya Yesu katika maisha ya mwamini. Na kile ambacho leo hii tutakuwa tunashughulika nacho zaidi ni yale tutajifunza, yale yatupasayo kufanya ili nguvu ya damu ya Yesu iwe dhahiri katika maisha yetu na huduma zetu. Yale ambayo yatupasa kuyafanya ili ya kwamba nguvu ya damu ya Yesu iweze kuwa dhahiri katika maisha yetu sisi waamini na katika utumishi wetu. Nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Tulishajifunza ya kwamba nguvu ya damu ya Yesu, tunapozungumza damu ya Yesu tunazungumzia kwa ujumla wake kifo cha malipizi cha Yesu Kristo pale msalabani. Kwa ni jumla ya yote yaliyokusudiwa katika kifo hicho. Yote tunayosoma katika maandiko ambayo yanahusu kusamehewa kwetu, kupatanishwa kwetu na Mungu, kufanywa watoto wa Mungu, kuokolewa kutoka kwenye nguvu ya dhambi kama ambavyo imeandikwa katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Sasa yote hayo yanafanyika kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa niaba yetu. Adhabu ile ambayo Mungu alisema kwamba ukila matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Lile neno utakufa hakika linatimia sasa katika kufa kwake Yesu Kristo. Kwa maana kwamba tunapomwamini yeye, kufa kwake kunakuwa ndio kufa kwetu, kwa maana kwamba adhabu ile aliyoibeba inakuwa ndio adhabu ambayo tumeibeba sisi, kwa sababu yeye alibeba adhabu ile kwa niaba yetu. Lakini ili iwe kwa niaba yako na ili iwe halisi kwako, ni lazima uamini. Sisi tumeamini, tumeokolewa. Sisi tumeamini, tumesamehewa dhambi. Sisi tumeamini, tumefanywa kuwa watoto wa Mungu. Sisi tumeamini, tunaishi maisha ya baraka, maana tumepatanishwa na Mungu na tuna ujasiri ya kwamba Mungu ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba, ni kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana kuyaelewa hayo. Sasa kuna mambo kama matatu manne hivi ambayo tutakuwa tunayachambua. Maana nimesema yale yatupasayo kufanya ili nguvu ya damu ya Yesu iwe dhahiri katika maisha na huduma zetu. Sasa kuna mambo kama matatu manne, msingi ni manne, lakini mawili nimeunganisha ili kwamba yawe jambo moja, ambayo leo hii ndio tunakwenda kushughulika nayo. Alafu mawili tutayamalizia kwenye vipindi vingine. Mambo hayo mawili ambayo nimeyafanya kuwa moja ni imani na ukiri. Imani, ukiri. Imani, ukiri. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na imani na ukiri kuhusu nguvu ya damu ya Yesu. Kuhusu nguvu ya damu ya Yesu. Hapo ndipo penye kiini cha yale yatupasayo sisi kufanya ili tuwe wanufaika wa hiyo damu ya Yesu, au matumizi sahihi ya damu. Kwa hiyo ni lugha tu, ndio hayo matumizi sahihi ya damu ya Yesu. Kwa hiyo ili damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu iweze kuwa dhahiri na halisi katika maisha yetu, lazima tuwe na imani na lazima tuwe na ukiri, maana imani hiyo inazaa ukiri. Tutasoma Warumi sura ile ya 10 ule mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa kuna mambo hayo mawili, imani ya moyo na ukiri wa kinywa. Imani ya moyo na ukiri wa kinywa. Sasa imani ni nini? Tunaposoma Waebrania sura ya 11 ule mstari wa kwanza pale Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwenye Kiingereza natumia neno hope, hoped for. Mambo yatarajiwayo, mambo unayoyatumainia, mambo yanayojenga matumaini yako. Hakika ya mambo yatarajiwayo. Tunatarajia nini? Ni yote yaliyoahidiwa katika neno la Mungu kwa ajili yetu. Sasa hii ni pamoja na yale ambayo katika mpango wa Mungu yanakuwa accomplished au yanatokea kwa sababu Yesu alikufa hicho kifo cha msalaba, lakini tunajua kwamba hakubaki kaburini alipozikwa, alifufuka. Kwa yote yale ambayo yanasemwa katika neno la Mungu kwamba ni matokeo ya kifo cha malipizi cha Yesu ambacho ndio tunaweza kusema sasa ndio damu yenyewe ya Yesu. Maana unapozungumza habari za damu ya Yesu, maana yake unazungumza habari za kifo chake cha malipizi. Ninaomba usilisahau hilo. Tukisema damu ya Yesu, maana yake reference yetu, kile ambacho hasa tunamaanisha ni kile kifo cha malipizi cha Yesu Kristo pale msalabani. Sasa ni nini ambacho wewe unakifahamu kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba ni matokeo ya hicho kifo cha malipizi? Sasa hayo yote tunayajumlisha kwamba yapo kwenye ahadi, ni ahadi za Mungu hizo. Bwana Yesu atusaidie. Sasa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kuwa na hakika ya ahadi za Mungu, ni kuwa na hakika. Sasa tukileta usemi huo katika somo letu hili la leo, maana yake imani ni kuwa na hakika kuhusiana na nguvu ya msalaba. Alafu ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mambo yasiyoonekana yanakuwa wazi. Imani yenyewe inayaona, imani yenyewe inashuhudia, imani yenyewe haibahatishi. Bayana ya mambo yasiyoonekana, yepi yasiyoonekana? Ni mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Watu wa rohoni wana uwezo wa kuyaelewa kwa sababu yatambulikana kwa jinsi ya rohoni, yanaonekana kwa jicho la kiroho, jicho la imani. Kwa imani huwa inaona yale ambayo macho ya kawaida hayawezi kuona. Imani ni nini? Imani inahusisha nini? Imani inahusisha ufahamu wa akili. Imani inahusisha utambuzi wa akili. Imani, utambuzi, ufahamu, uelewa wa kiakili. Imani inahusisha hayo yote. Na ndio maana Paulo anapowaandikia Warumi anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaposikia, maana yake maarifa yanatiwa kwenye ufahamu wako, kwenye akili zako. Alafu Waebrania hii sura ya 11, kumbe hatukufungua hapo. Waebrania 11, si tumesoma ile definition yake, yani tafsiri ya imani katika mstari wa kwanza. Ule mstari wa tatu anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani twafahamu. Kwa imani twafahamu. Kwa imani twafahamu. Kwa mambo ya rohoni kuna muunganiko maalum wa imani na ufahamu, kwa maana ya akili. Kwa hiyo ili imani yako ijengeke vizuri, ijengeke kikamilifu kuhusiana na nguvu ya damu ya Yesu, ni lazima upate ufahamu kupitia neno la Mungu. Na hicho ndicho tunachokifanya, tunajifunza. You get the information, the right information. Unapata taarifa sahihi, maarifa sahihi. Halafu imani yenyewe haishi tu kwamba umezipokea zile taarifa, lakini unashawishika strongly. Kunakuwa na strong conviction in your heart. Kunakuwa na hali ya kushawishika moyoni mwako kuhusiana na jambo hilo kwamba ni kweli. Umepata taarifa kupitia mahubiri, umepata taarifa kupitia mafundisho, umepata taarifa kwa wewe mwenyewe kulisoma neno la Mungu kuhusiana na yale ambayo yatakuwa ni matokeo ya kifo cha msalaba cha Yesu Kristo, kwa maana ya matokeo ya damu ya Yesu kumwagika. Taarifa zile sasa unashawishika kwamba ni kweli, na inakuwa na strong conviction in your heart. Unashawishika moyoni mwako kwa nguvu kiasi cha kutokuwa na mashaka kabisa. Halafu hali ile ya kushawishika moyoni mwako Inakuja kuzaa ukiri, na ndio maana sikutaka tutenganishe ukiri kama kitu cha tofauti. Inakuja kuzaa ukiri, maana maandiko yanasema kwamba yamjazayo mtu ndiyo yanayomtoka kinywani. Mara nyingi kitu ambacho kimejaa sana moyoni mwako ndicho ambacho utajikuta kwamba unasema. Kauli zako ni matokeo ya kile kitu ambacho kipo ndani yako na umeshawishika kabisa kuhusiana na ukweli wake. You are totally convinced. Bwana Yesu atusaidie kuyaelewa hayo. Na hautaishia tu kwenye ukiri wa kinywa, utakuja mpaka kwenye vitendo. Kweli zile ambazo umezipokea, maarifa yale ambayo umeyapokea na ukayaamini moyoni, unakiri, lakini hautaishia tu kukiri, lakini utajikuta kwamba unachukua hatua za matendo. Hatua za matendo. Na ndio maana Biblia alisema Yakobo ya kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Ina maana madhihirisho ya imani kwamba mtu kweli anayo imani juu ya jambo fulani, madhihirisho yake ni katika ukiri wake na matendo yake. Zipo hatua mbalimbali atakazozichukua kutendea kazi kile ambacho anakiamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna siku niliwapa hapa mfano wa bwana mmoja hivi kule Marekani miaka ya nyuma sana kule, alikuwa maarufu sana wa kutembea juu ya kamba. Wangapi wanakumbuka huo mfano? Ile bwana alikuwa anatembea juu ya kamba na akawa ni mbobevu. Ilifika mahali akawa anajiamini kiasi kwamba anafunga kamba jengo moja mtaa huu, alafu katikati kuna barabara, jengo yani gorofa juu kabisa, ile magorofa marefu. Anafunga kamba gorofa hili na gorofa lile, katikati hapa kuna barabara, alafu anapita juu yake. Kama hiyo haitoshi, ifika mahali akawa mbobevu kiasi kwamba anaweza akavuka pale akiwa amebeba mzigo. Kama hiyo haitoshi, baadaye akawa anaweza akabeba binadamu mwenzake akapita naye akiwa amembeba, hana wasiwasi kabisa. Yule mtu akawa amedraw attention sana ya watu, akawa na mashabiki ambao wanafurahia ule mchezo. Kwanza wanamwadmire, wanamshangaa uwezo alionao, wanamshangaa. Sasa siku moja amepanda juu ya lile jengo kule, kamba imekwisha kufungwa toka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, katikati kuna barabara, ni juu kabisa kwenye magorofa. Alafu kabla ya kuvuka pale, ikabidi awaulize mashabiki wake, wangapi wanaoamini mimi ninaweza nikapita juu ya kamba hii toka ng'ambo hii mpaka ng'ambo ile bila kudondoka? Yaani wote wakashangilia, unaweza, tunakuaminia, tunakuaminia. Swali la kwanza hilo. La pili, wangapi wanaamini ninaweza nikabeba mtu na nikavuka naye salama kabisa? Tunakuamini, tunakuamini, tunakuamini. Unaona? Swali la tatu. Sasa hebu mmoja apande huku nimbebe tuvuke naye. Aje mmoja nimbebe mgongoni alafu tuvuke naye. Wanatazamana, wanatazamana. Nenda wewe, nenda wewe. Wanarudi nyuma. Sasa swali linakuja, watu hawa je, walikuwa wamezipokea kwa maana kwamba walikuwa wanaufahamu sahihi kuhusiana na uwezo wa yule mtu? Jibu ni ndio. Wanajua, they know kwamba huyu mtu ana uwezo mkubwa sana. Anaweza akavuka toka mwanzo, yani toka upande mmoja wa kamba kwenda upande mwingine bila wasiwasi kabisa. Kwa taarifa walikuwa nazo. Lakini swali, hawa watu walikiri, hawakukiri? Walikiri, walisema tunakuamini unaweza. Lakini swali la tatu, je, watu hawa walikuwa na imani thabiti kuhusiana na uwezo wa huyu mtu? Hapo ndipo penye mashaka hapo. Kwa sababu kama mtu angekuwa na imani thabiti, hana wasiwasi juu ya uwezo wa huyo mtu kwamba anaweza akabeba mtu mgongoni na akapita naye salama, angeonyesha huku Kuamini bila mashaka kwa kwenda yeye kubebwa mgongoni ili avuke na yule mtu. Bahati mbaya hakuna aliyetokea hata mmoja kati ya wale mashabiki wa kawaida. Mwishoni kabisa akatokea mtoto wake. Mtoto wake yeye ndiye ambaye kama ingekuwa ni kuriski, nasemaga kuriski, si ndio? Kuthubutu kuhatarisha maisha, huyo ndiye aliriski. Sasa kwa nini huyu mtoto wake yeye aliweza kuriski? Kwa sababu ya uhusiano. Alimwamini sana baba yake, aliuamini na upendo na kujali kwa baba yake kiasi kwamba hakuwa ana wasiwasi, alikuwa na utayari kwamba, yani alikuwa yuko tayari kwa lolote. Sasa hapo ndio tutakuja kwenye kipengele kimoja wapo tutakuja kukiangalia tunapoendelea na hivi vipengele vya nini ambavyo tunatakiwa kukifanya. Tutakuja kukiangalia kwa habari za kujidhabihu. Ni vile ambavyo unakuwa na ile total commitment, unajidhabihu, unajiachia kabisa. Unajiachia kabisa. Sasa hilo sio somo letu la leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo imani kumbe inaanza na recognition, kule kutambua, utambuzi wa kawaida wa kiakili, na unaanza kwenye level tu ya kawaida ya utambuzi, na hiyo ni ya muhimu. Hatua hiyo ni ya kwanza, ni ya muhimu sana, maana usipotambua uwepo wa yule anayeweza kutoa msaada, anaweza akanyamaza kimya asiutoe msaada unaouhitaji. Na tuko pamoja? Bwana Yesu kule kwenye harusi ya Kana, kama asingetokea mama yake kuweza kumshughulisha Yesu ya kwamba hapa kuna hitaji la nini? La nini? Divai. Wameishiwa divai, sherehe haijaisha kwa mujibu wa desturi zao, hawana la kufanya. Yesu naye alikuwa miongoni mwao, alialikwa tu kama mmoja wa ndugu zao kimwili, lakini wengine hawakutambua kwamba wana mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kile tusichokiweza sisi. Wana mtu ambaye ana majibu kwa maswali magumu yoyote tulio nayo. Hawakutambua hivyo, lakini yupo mmoja aliyetambua, naye ni mama yake wa kimwili, Maria. Akaona hili si tatizo dogo tu, si yupo hapa ambaye anaweza kufanya chochote kile, maana huyu huyu ni zaidi ya mwanadamu. Alijua kabisa kwamba huyu ni Mungu, ana uwezo wa kiungu ndani yake, ana uwezo wa kuyafanya yale ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi akayafanya. Na kwa sababu ya Mariamu kutambua uwepo wa Yesu Kristo katika kusanyiko lile, muujiza ulitendeka. Yesu ni tena alifanya ule muujiza kabla ya wakati wake. Maana alisema tuna nini mimi nawe? Wakati wangu haujafika. Ulikuwa hujafika wakati wake wa kufanya mambo kama hayo. Lakini kwa sababu ya imani ya Mariamu, kwa sababu ya hiyo imani akatambua uwepo wake Yesu Kristo, muujiza ukatendeka. Mahali pengine walikuwa wanasafiri kwenye chombo, wanavuka, sasa ni nini? Ni ziwa lile. Wanavuka, alafu bahari ikachafuka. Chombo kikataka kama kufanyaje? Ikawa kinazama. Yesu alikuwemo, lakini tunaambiwa kwamba alikuwa ameshuka chini kabisa mahali fulani, pande za chini kabisa za kile chombo, amepiga usingizi, amelala usingizi. Ilikuwa ni kuwapima imani, unajua. Maana yake Yesu alitaka atambuliwe ndipo atende muujiza. Ni mpaka walipoita msaada wake. Sasa bwana mkubwa, yani wewe si kitu kwako kwamba tunaangamia. Walimwamsha, na walipotambua kwamba yeye ana uwezo wa kuwasaidia, hapo ndipo aliamuru upepo utulie, bahari ikawa shwari. Muujiza usingetendeka japokuwa Yesu alikuwa naye. Nataka tuniseme kitu hiki ya kwamba tunatembea na matatizo, tunatembea na changamoto ambazo hazijapatiwa ufumbuzi, tuna maswali magumu yanayotusumbua sana. Wakati mwingine tunashindwa kulala usingizi, kuna mambo yanatusumbua, yanatutesa, tunakosa usingizi. Tunaye Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya hayo. Alikufa msalabani kwa ajili ya hayo. Alimwaga damu yake kwa ajili ya hayo. Lakini kwa kuto ku recognize, kutambua kwa namna ya imani huo uwepo wake na uwezo wake, Tunabaki na hayo matatizo, tunabaki na hizo shida. Lakini tukiisha tu kushtuka ya kwamba kwa nini nateseka, kwa nini napata shida, wakati Yesu ni naye aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, aliyekufa msalabani kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya mauti, na neno lake linasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa nini nipate shida? Utambuzi huo ndio mwanzo wa muujiza kutendeka. Kwa nguvu ya damu ya Yesu itakuwa dhahiri, kwa sababu umeamini, yaani umetambua, na imani yako ni imani thabiti. Strongly, you are strongly convinced. Umeshawishika moyoni mwako kwa kiwango ambacho una uwezo wa kukiri na kuchukua hatua. Hata kulitia jina lake ni hatua nayo ya matendo. Hata kuchukua hatua ya maombi kamlilia akusaidie, hiyo nayo ni hatua ya matendo inayotokana na imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa jambo hilo ni la muhimu sana. Kwa hiyo hapo tunaona kuna mambo, kwa sama tunasema kuna mambo manne. La kwanza ni utambuzi, ufahamu au uelewa wa kiakili. Namba mbili ni ile hali ya kushawishika moyoni kuhusu ukweli wa hilo jambo, na hapa tunazungumzia habari za nguvu ya damu ya Yesu. Namba tatu ni kukiri kwa kinywa, na namba nne ni kuchukua hatua za matendo. Bwana Yesu atusaidie ili ya kwamba tuwe ni watu wenye imani na tuwe ni watu wenye ukiri, ili nguvu ya damu ya Yesu itende kazi katika maisha yetu, tusiteseke wakati Yesu yeye alikwisha kuteseka kwa niaba yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuhusu damu ya Yesu, kwa kukazia tu, nimekwisha kuyasema lakini nikazie tu ya kwamba tunatakiwa tuwe na ufahamu sahihi, tuwe na maarifa sahihi kuhusiana na nguvu ya damu ya Yesu. Nimesema kwamba damu ya Yesu kwa maana ya kifo chake msalabani, tunapoyasoma maandiko tunaelewa ni kwa nini Yesu alikufa. Kwa tuwe na ufahamu sahihi kuhusiana na hicho kifo cha Yesu Kristo, na tuwe na imani, tushawishike katika mioyo yetu kiasi cha kutokuwa na mashaka. Alafu tuwe na ukiri, na ukiri huo tutaufanya kwa maneno ya kawaida au kwa njia ya uimbaji, lakini tuchukue hatua mbalimbali za matendo yanayohitajika. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda niseme kitu kuhusiana na nguvu ya ukiri. Nguvu ya ukiri. Unaposoma Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 11, mambo hayo ni ya wakati wa baadaye. Ufunuo sura ya 12 ni mambo ya wakati wa dhiki kuu. Wakati kanisa linakuwa limekwisha kunyakuliwa katika hicho kipindi cha dhiki kuu, wanazungumziwa hao watakatifu wa wakati huo wa dhiki kuu. Sasa sitaki nieleze sana kinachozungumziwa pale, lakini tu nataka tu ninukuu huu mstari wa 11 ambao kuna kitu cha kutusaidia. Biblia inasema kwamba nao wakamshinda, kwa maana kwamba walimshinda joka, walimshinda shetani, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, namba moja. Namba mbili, na kwa neno la ushuhuda wao, hiyo ni namba mbili. Namba tatu, ambao maisha hawakupenda maisha hata kufa. Kwa kuna mambo matatu. La kwanza, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Namba mbili, walimshinda kwa neno lao la ushuhuda. Namba tatu, sasa ile nataka tu nilitafsiri kwa lugha nyepesi. Watu hawa walimshinda huyo adui, huyo shetani, kwa sababu hawakuogopa kufa. Walikuwa tayari kuwa waaminifu kwa Mungu, walikuwa tayari kuitetea imani hata kama itawagharimu kufa. Ndicho kinachomaanishwa. Sasa muktadha unaonyesha ushindi huo ilikuwa ni dhidi ya nini? Ilikuwa ni dhidi ya mashitaka ya shetani. Maana pale anaambiwa Yohana ya kwamba ametupa kwao mshitaki Wa ndugu zako, mshitaki. Yesu ni shetani anatambulishwa kama mshitaki, accuser kwa Kiingereza, lakini hawa wakamshinda. Muktadha unaonyesha kwamba ushindi ule ulikuwa ni dhidi ya mashitaka ya shetani. Sasa tukiacha mambo ambayo yatatokea wakati huo, maana sasa hatupo kwenye uchambuzi wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, lakini neno hilo linatimia katika maisha yetu ya sasa hivi, ya kwamba shetani ni mshitaki, na mashitaka ya shetani usidhani ya kwamba anakushitaki kwa siri siri tu mbele za Mungu. Lakini mashitaka ya shetani ili yawe na nguvu, kuna namna ambavyo wewe unahusika nayo, unashirikishwa. Anakushitaki kupitia dhamiri yako. Wakati mwingine anakushitaki kupitia maneno yanayosemwa unayasikia. Inaweza kawa ni marafiki zako, inaweza kawa ni ndugu zako, inaweza kawa ni wapendwa ambao unaabudu nao, inaweza kawa ni watu kabisa waliowaamini, wanaweza wakasema vitu ambavyo ni kinyume na wewe. Hiyo nayo ni namna ya mashitaka ya shetani. Yanaweza kawa yamekuja kwa sura ya malaumu, kwa sura ya shutuma, kwa sura ya tuhuma na namna zinazofanana na yani namna hiyo. Sasa hawa wameshinda namba moja kwa damu ya Yesu. Sasa ushindi kwa damu ya Yesu unapatikanaje? Ndio hayo mafafanuzi nimekwisha kuyatoa. Inawezekana ni kweli katika maisha yako kasoro unazo. Kuna wakati unawaza vibaya, kuna wakati unajikuta umesema isivyo, haujakamilika bado, upo kwenye mchakato wa kukamilishwa. Sasa shetani anaweza katumia mapungufu na madhaifu yako kukushitaki, kwa maana ya kukutengenezea hatia ili ya kwamba ionekane wewe haufai mbele za Mungu. Hata tunapozungumza habari za baraka za kutamalaki, unaweza ukashtakiwa kuhusiana na hali halisi ambazo unazipitia na yani wewe mwenyewe ukajidisqualify. Yaani wewe mwenyewe ukajitupa nje kwamba haustahili, haufai. Nataka nikutie moyo leo hii, nimetumwa kukutia moyo. Sina maana ya kukutia moyo uendelee katika dhambi na madhaifu na mapungufu, lakini nina maana ya kwamba unatakiwa leo ya kwamba wewe kuwa mkamilifu si jambo ambalo unategemea nguvu zako na uwezo wako wewe mwenyewe. Habari za wewe kuwa mtakatifu si jambo ambalo unategemea nguvu zako wewe mwenyewe. Habari za wewe kuwa na kibali mbele za Mungu, kuwa mwenye kufaa, mwenye kustahili mbele za Mungu, si jambo ambalo linategemea uwezo wako, nguvu zako, jitihada zako. Ni kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa niaba yako. Ukielewa nguvu ya damu ya Yesu, kwa maana ya nguvu ya kifo chake Yesu Kristo, yanapokuja mashtaka kama hayo, utasema Mungu, ni kweli najua mimi ni mdhaifu, ni mpungufu, lakini Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu. Sihesabiwi haki kwa nafsi yangu mwenyewe, nahesabiwa haki katika Kristo Yesu. Utayashinda mashitaka ukiwa na uelewa sahihi. Hata pale ambapo neno la Mungu linakutaja wewe kama mtakatifu, kuna watu wana challenge kwamba utawezaje kuwa mtakatifu hapa duniani wakati kuna majaribu mengi na vishawishi vingi. Lakini wanafafanua utakatifu kinachomaanishwa. Kuna utakatifu kwa maana ya mwenendo wako, lakini kuna utakatifu kwa maana ya wewe kwamba ni mtu maalum uliyetengwa na Mungu kwa matumizi maalum ya Mungu, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo ambaye alimwaga damu yake msalabani, yeye ambaye anatambulishwa kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unatakiwa uelewe hayo. Hapo ndipo pana nguvu ya ushindi wako. Bwana Yesu atusaidie kuelewa hayo. Bwana Yesu atusaidie kuelewa hayo. Lakini kwa hiyo mashitaka ya shetani yanaweza yakalenga kudhoofisha ujasiri wako kwa habari za wewe kustahili baraka za Mungu, kwa habari za wewe kustahili rehema za Mungu, kwa habari za wewe kustahili ulinzi wa Mungu, kwa habari za wewe kustahili ahadi za Mungu. Lakini yaani kama ni shetani, mwambie shetani, si kwa sababu ya kustahili kwangu, kwa nafsi yangu mwenyewe kwamba mimi nimekuwa mkamilifu, ila ni kwa sababu gharama ilikwisha kulipwa na Yesu. Kifo cha Yesu ndio kimegharimia yote haya. Mnastahili katika yeye, mnastahili katika yeye. Na ile wakati mwingine anaweza akakutia mashaka kuhusiana na uwezo wako wa kukabiliana na yeye. Kuna wakati unakemea pepo alafu zinakung'onga. Halo, wangapi wamewahi kutokewa nayo haya? Yaani pepo zinaweza zikaamua kuwashimba mkwala. Kuna wakati watu walikuwa wanakemea pepo alafu wanasema kwamba nyinyi hamniwezi nyinyi, labda pengine mkafunge tatu kavu. Hamniwezi. Unaona? Yaani lengo ni kuwafanya mnyong'onyee, mnywe. Sasa kama ukisikiliza uongo wa shetani na ukanywea, na ni kweli zile pepo zitawashinda, hamtaweza kuzitoa. Lakini unatakiwa ushinde. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Hicho ni kipengele kingine tutakizungumzia. Kwa ni lazima sasa hapo uonyeshe kwamba ushindi, mamlaka yako dhidi ya pepo wachafu hayatokani na uwezo wako, ni kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya huyu ambaye unamfungua kutoka kwenye vifungo vya giza.
Amen.
Safari moja nakumbuka wakati bado ni mchanga mchanga tu, ilikuwa kuna dada yangu, kwa maana mdogo wangu wa kike, sio wa kuzaliwa tumbo moja au wa familia moja hasa, tukawa tunaishi naye humo nyumbani na yeye ni sehemu ya familia. Sasa amekuja na mapepo kweli kweli. Sasa amekaa pale, baadaye tukamshuhudia akakubali, akaokoka. Sasa shughuli ni kuyatoa yale mapepo. Sasa ikawa mimi nipo na rafiki yangu mmoja hivi tunafanya ile huduma ya kumtoa pepo huyo dada yangu. Nakwambia jasho zilitutoka. Ilitoka jasho kwa sababu tunatumia nguvu nyingi, nguvu nyingi, unajua tena na nguvu ya ujana hapo hapo, yani mpaka sauti zinakauka. Lakini baba alipoona tumehangaika kwa muda mrefu akaja ili atusaidie. Alafu yeye hakutumia nguvu nyingi. Yaani alikuwa sasa kama analisemesha tu pepo. Analisemesha pepo ujuzi wa kile ambacho Yesu alikifanya. Kwamba kwa ajili ya huyo mtu Yesu alitumwa na Mungu akafa msalabani kwa ajili yake. Alizikwa, siku ya tatu akafufuka, hakubaki kaburini. Na neno la Mungu linasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Amen.
Yaani aliongeongea tu pale, yani ni kama analisemesha tu hivi. Aliongeongea, yani ninaona sasa yale makeke ya pepo yanazidi kufanyaje kunyong'onyea.
Amen.
Alikuja kumalizia tu kwa neno jepesi tu, ninawaamuru sasa kwa jina la Yesu muondoke. Kwa hiyo alieleza kile ambacho Bwana Yesu alishakifanya kwa wanadamu wote, na kwamba huyu ambaye anaombewa amemwamini huyo Yesu, hata anastahili kuwa huru, na akaonyesha mamlaka ya sisi wakemeaji kwamba tunatumia mamlaka tuliyopewa. Sasa alivyoueleza ule ujuzi, alivyokiri nguvu ya damu ya, yani huko ndiko kukiri nguvu ya damu ya Yesu.
Amen.
Ukiri ule wa nguvu ya damu ya Yesu unaotokana na imani ya ndani kabisa, imani thabiti, ulizivunja vunja kabisa nguvu za yule adui, nguvu za zile pepo. Yaani zile pepo zilinywea zikakosa nguvu, kwa sababu nguvu ya damu ya Yesu hapo sasa imekuwa dhahiri, imekuwa halisi. Sio nguvu yetu ya kutumia nini, sauti kubwa, toka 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 toka. Yani ni kama sasa tunashindana sisi na ushindi ulishapatikana miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Yesu aliposema imekwisha, ilishakwisha tayari. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa sisi tunachokifanya ni kufanya ule ushindi uwe kitu halisi kwa aaminie, maana ushindi ule hauwi halisi mpaka mtu aamini. Tuliotangulia kuamini tunawasaidia wale wanaoamini sasa, ili ule ushindi, ili kule kufunguliwa, ili ule uponyaji wa roho, nafsi na mwili uweze kuwa halisi katika maisha yao. Sasa tukiwa na uelewa sahihi na imani ya dhati kuhusiana na nguvu ya msalaba, kazi hata ya kutoa pepo itakuwa ni nyepesi. Kazi ya kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo vya giza itakuwa ni nyepesi.
Lakini sisi wenyewe tunakuwa ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu ile imani ina attract madhihirisho ya nguvu za Mungu. Maandiko yanasema kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sasa imani sio imani ya kuamini chochote kile, hapana. Ni imani katika kazi ya msalaba, imani katika nguvu ya damu ya Yesu, imani inayotokana na uelewa sahihi wa kile kilichoandikwa kuhusiana na nini ambacho kilikamilishwa na huko kufa kwake Yesu Kristo na hatimaye kuzikwa na kufufuka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tutaishi maisha ya ushindi, tutaishi maisha ya furaha, hatutaishi maisha ya hofu hofu. Kuna nyakati ambazo tunatumia nguvu kubwa sana, ni kama vile kuingia kwenye mashindano na vita, ni kana kwamba ni sisi tunaoshindana na shetani kiasi kwamba tunalemewa. Lakini tukiwa na imani sahihi na thabiti ya dhati kabisa, hali ya kushawishika toka ndani ya mioyo yetu kuhusiana na nguvu ya msalaba, na tukawa na ukiri ambao ni matokeo ya huo ya nini, ya hiyo imani, nataka nikwambie madhihirisho makubwa sana ya nguvu za Mungu yataachiliwa. Bwana Yesu atusaidie kuyaelewa hayo. Bwana Yesu atusaidie kuyaelewa hayo. Lakini nataka tupeane angalizo kwa habari za kutumia vibaya nini? Kutumia vibaya sasa hiyo damu ya Yesu. Maana nizungumza habari za leo hii tuko kwenye matumizi sahihi, lakini kuna matumizi yasiyo sahihi ambayo tulizungumzia nadhani kwenye hicho kipindi kilichopita cha tarehe 22 ule mwezi wa pili. Sasa nataka tuone vile ambavyo matumizi mabaya, unapofanya kitu ambacho sio maelekezo ya neno la Mungu, vile ambavyo inaweza ikakugharimu. Kuna kisa ambacho kinaweza kutusaidia kulielewa hilo, ambacho tunakisoma katika Hesabu sura ile ya 28 mstari ule wa 7 mpaka wa 12, ambapo hapo kuna kisa cha vile ambavyo Musa alielekezwa na Mungu auambie mwamba utoe maji. Alafu yeye kwa sababu alikuwa ana hasira na wana wa Israeli, aliupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili. Wakati kuna wakati ambapo huko nyuma alishaelekezwa kupiga mwamba, aliupiga mwamba ukatoa maji. Lakini mara hii tena anaelekezwa auambie mwamba, badala ya kuambia mwamba akaupiga kwa hasira mara mbili, pa pa, tena akiwa amekwisha kujitapa, maana wale watu walikuwa wamemuudhi. Huyu Musa ambaye anajulikana kama alikuwa mtu mpole sana kuliko wanadamu wote, alikuwa amefika mbali, wamemkasirisha kiasi kwamba akatamka maneno magumu. Tutokezee maji kwenye mwamba, enyi waasi. Kwa hasira akapiga mara mbili, na maji ni kweli yakatoka sana. Lakini wakiwa kwenye faragha, Mungu akaonyesha vile ambavyo amekuwa disappointed, vile ambavyo amekasirishwa, ya kwamba hamkunitukuza mbele ya hao watu, mmekosa imani. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo Mungu alimlaumu Musa. La kwanza, hawa watu wamekosa imani, wamefanya vile si kwa imani. Namba mbili, watu hao yani Musa amefanya hivyo, na kwa kufanya hivyo hajampa Mungu utukufu. Kuna namna ambavyo alifanya kwa namna ya kibinadamu, kwa hasira zake, hakufanya alichoelekezwa na Mungu. Kwa hiyo tunapofanya kile ambacho tumeelekezwa na Mungu, hapo tunampa Mungu utukufu, na kufanya yale uliyoelekezwa na Mungu, hiyo ndiyo imani. Unapokuwa una mawazo mbadala, yani kuna mawazo yanayojitokeza ambayo yanaweza kawa yana pengine ni influence pengine ya mila na desturi ulizonazo, na yani inaweza kawa ni influence labda pengine za dini yako, yani hivyo, yani ni athari, inaweza kuwa ni athari za mazingira au za imani yako ya awali ulikokuwa pengine unaabudu, wewe ni mtu ulikuwa ni wa imani gani, alafu sasa unataka ufanye vitu ni kama unakuwa na ideas ambazo hazitokani na maelekezo ya neno la Mungu. Kwa tunapofanya vitu ambavyo havitokani na maelekezo ya neno la Mungu, kuna nyakati tunaweza tukapata matokeo kama ambavyo Musa alipata matokeo, maji jamani, si yalitoka? Japokuwa hakutakiwa kufanya vile, alifanya vile kwa makosa, lakini Mungu kwa kumstahi mtumishi wake bado maji yalitoka, ila wakiwa kwenye faragha anasema ulichokifanya sio sawa, na adhabu yake mnaifahamu. Musa aliambiwa, kwa sababu umeyafanya haya, wewe ile nchi utaiona tu kwa mbali, lakini hautaingia. Yoshua akapewa kazi ya kuwaingiza wana wa Israeli kwenye ile nchi badala ya Musa. Kwa hiyo kuna somo kubwa sana unalipata hapo, na Mungu atusaidie. Sasa pengine tuangalie kidogo kosa la Musa lilikuwa ni kubwa kiasi gani. Mungu alipomwelekeza mara ya kwanza aupige maji mwamba, mwamba ule ni kielelezo cha Yesu. Na kwa sababu Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha mambo halisi ambayo yako kwenye Agano Jipya, kuupiga mwamba maana yake ilikuwa ni kupigwa kwake Yesu Kristo. Ina maana ya kazi ya msalaba kwa ujumla wake. Na ndio maana inatokea maneno ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na hilo neno kwa kupigwa kwake ni la tangu wakati wa Agano la Kale. Lilisemwa na Isaya kwenye ile sura ya 53 kama sikosei, ule mstari wa 4. Kwamba na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa Yesu Kristo ni mfano wa ule mwamba ambao Musa alielekeza kuupiga. Lakini Yesu hapigi au hafi mara mbili. Akiisha kufa mara moja, kifo chake hicho kinatosheleza kabisa kuweza kuleta ukombozi kwa wanadamu waliokuwa katika hali ya anguko. Kwa mara ya pili sasa Mungu anapomwelekeza kwamba auambie mwamba, mwamba ni Yesu huyo huyo, alishapigwa tayari, alishakufa akafufuka tayari, alishakamilisha kazi ile ya msalaba tayari. Kwa hiyo kinachobakia hapo ni kumuomba. Kuambia mwamba utoe maji ni sawa na kwamba inatakiwa kumuomba huyo Yesu kwa imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa matendo yale ambayo tunayabunibuni, unachukua maji unayombea kwamba sasa kwa imani haya sasa ni damu. Yaani wewe akili yako ipo kwenye damu kama damu. Kwa hiyo unataka kufanya kimiminika kingine kiwe mbadala wa damu ambayo ni kimiminika. Alafu ya uoge hiyo damu, sijui uinywe hiyo damu, unyunyize hiyo damu. Unapofanya hivyo maana yake wewe hauna imani. Vitu vya nyongeza ambavyo havijaelekezwa katika neno la Mungu tunapovifanya ni madhihirisho kwamba sisi tumekosa imani, kama ambavyo Musa aliupiga mwamba tena kwa hasira mara mbili badala ya kuuambia mwamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi hatuhitaji kuupiga tena mwamba. Sisi hatuhitaji tena sijui kuwa na ubunifu wa matendo ambayo hayajaidhinishwa na neno la Mungu ili tupate matokeo. Lakini tunachohitajika ni imani na ukiri, na yale mengine ambayo tutayaongezea tutakapojifunza Jumapili ijayo. Imani na ukiri inasababisha nguvu ya damu ya Yesu iwe dhahiri, iwe dhahiri bila kuwa na nyongeza wa matendo ambayo hayajawa authorized, yani ambayo hayajaidhinishwa na neno la Mungu. Kwa hiyo tujiepuke nayo, tusije tukawasha moto wa kigeni. Tunakumbuka wale wana wa Haruni waliwasha moto wa kigeni madhabahuni alafu wakapigwa, walikufa. Bwana Yesu atuepushe. Sema tu ni rehema tu za Mungu kwamba tuangamie, ni huruma zake Mungu kwamba tuangamie, rehema zake hazikomi. Tunafanya makosa mengi na wakati fulani Mungu tu anatustahi, lakini tunapoendelea kupata maarifa hatutakiwi tena kufanya kama tusio na maarifa. Maana maarifa yanaondoa ujinga, unapata ufahamu ili uweze kutenda sawasawa na ufahamu kwa namna iliyo sahihi. Mungu atusaidie tufanye kwa namna iliyo sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie kuyaelewa hayo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie kuyaelewa hayo.
Amen.
Labda pengine nirudi kwenye ile Ufunuo 12:11. Nirudi hapo tumalizie, alafu tumuombe Mungu. Walimshinda kwa damu ya Yesu Kristo na mambili kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda jamani una nguvu, kwa maana ya kwamba unakiri yale ambayo Mungu Ameyatenda katika maisha yako na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo unapokabiliana na adui ambaye anataka kukuweza, anataka kukushinda, anataka kukuathiri, unapokuwa na ukiri wa matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda kwenye maisha yako wewe au maisha ya mtu mwingine aliyepo au hata maisha ya wale tunaosoma katika neno la Mungu, ushuhuda ni nguvu ya ushindi. Ushuhuda ni nguvu ya ushindi. Haleluya! Ushuhuda jamani, ulimsaidia Daudi kupata ushindi dhidi ya Goliati. Maana tunasema kwamba nini? Tunasema kwamba Daudi alikuwa ni kijana mdogo ambaye hana uzoefu wa vita, lakini mpaka wakati huo anapokabiliana na Goliati alikuwa amekwisha kuua simba na dubu kwa nyakati mbili tofauti. Unaona? Kwa hiyo alitoa ushuhuda ya kwamba alitokewa na simba na akamuua. Siku nyingine akatokea dubu akamuua. Akasema kama Mungu aliniokoa na makucha na yale nini na meno na makucha ya simba, meno na makucha ya dubu, ataniokoa na wewe Mfilisti usiyetahiriwa. Ushuhuda ulimtia nguvu Daudi, Daudi akapata ushindi. Na wewe unatakiwa uwe ni mtu wa kukumbuka matendo makuu ya Mungu ambayo umetendewa huko nyuma au wametendewa wengine. Sasa shetani yeye huwa anataka sisi tuwe negative, yaani tuwe ni watu ambao tunakumbuka tu mabaya. Unakuwa ni mtu ambaye una machozi ya kujihurumia. Yaani mimi siku zote niko hivi vitu, yaani Mungu haunioni, wengine wanafanikiwa, mimi sifanikiwi, wengine wanaolewa, mimi siolewi, wengine wana hivi, mimi Mungu kwa nini? Why me? Why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Acha tabia hiyo. Kumbuka yaliyo mema tu. Bwana amekutendea mangapi yaliyo mema? Hiyo ndio nguvu yako ya ushindi. Yaliyosalia ambayo Bwana hajayatenda bado nayo atayatenda, lakini nguvu yako ipo katika yale ambayo tayari Bwana amekwisha kuyatenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndugu zangu, hiyo ni nguvu kiroho na kisaikolojia pia. Nishawaambia hapa kwamba kuna rabi wa Kiyahudi anaitwa Daniel Lapin. Kuna wakati fulani hivi nilimsikia akasema kitu ambacho sijakisahau mpaka leo. Alikuwa anafundisha vile ambavyo kuna nguvu ya optimism. Ile hali ya kuwa na mtazamo chanya, kuwa na matumaini chanya. Sasa akawa anafundisha namna ya kujenga hiyo optimism. Anasema ili uweze kuwa ni optimistic, ni mtu mwenye matumaini, ni mtu mwenye mtazamo chanya, unatakiwa uwe ni mtu mwenye moyo wa shukurani. Kwa hiyo akafundisha zoezi ambalo ukilifanya kila siku litakuletea matokeo, kwamba kila kukicha tu, alfajiri ile ukiamka tu, cha kwanza uwe na notebook ambayo unaandika mambo angalau matano ambayo kwayo unamshukuru Mungu. Hata kama baadhi ya mambo utakuwa unarudia hata siku zingine, lakini leo hii utaandika matano, kesho labda utachanganyia na la jana, labda mawili ya jana, utaongeza mengine matatu, yatakuwa na kuwepo na mengine mapya ambayo unamshukuru Mungu. Na maombi yako yanaanza na shukurani kwamba Mungu asante, nipo hai. Kuna ambao wamekufa hawapo leo hii. Juzi juzi tu tumepoteza mtumishi wa Mungu ambaye ana umri wa miaka 36, kijana tu mdogo, alisoma na mama mchungaji darasa moja kabisa, amekufa maji. Sasa nawaza mimi nina miaka mingapi? Nakaribia 60, lakini huyu ni mtumishi wa Mungu mwenzangu, ana miaka 36, 40 hajafikisha, ameondoka. Mimi nimefikia umri huu ni kwa ujanja wangu. Kuna wengine nimesoma nao nikamaliza nao darasa la 7, miaka michache tu baadaye wengi tu hawapo. Kuna mmoja alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana tulipokuwa tunasoma naye. Alikufa nadhani haikuisha miaka 5 tulipomaliza chuo, tulipomaliza tu darasa la 7, Nadhani kwenye miaka mitatu mingapi tu hivi aliondoka. Kijana mdogo kabisa. Na wengine waliondoka tuliosoma nao sekondari hawapo. Hawapo. Kuna mwingine alikuwa ni monita wetu tukiwa chuo cha Biblia, hakumaliza. Bwana alimtoa tena, ilikuwa anasafiri anatoka nyumbani kwake, likizo imeisha, anatakiwa kurudi chuoni, akafa kwa ajali njiani, hakumaliza masomo. Kwa nini mimi niko hai mpaka leo hii na umri huu? Si kwamba mimi na umri mkubwa sana, wapo walionizidi. Mpo hapa wenye miaka 70 na nadhani 80 hatuna, ila 70 na nayo. Lakini hata mimi katika umri huu na mimi nasema asante, maana kuna waliokufa kabla ya umri huu. Umewahi kupona, umewahi kuumwa ukapona. Kuna mwingine ni kweli unaishi na ugonjwa fulani, lakini maisha yanaendelea. Kuna mwingine unalia kwamba Mungu, mimi nitapata lini nyumba yangu ya kwangu kabisa? Nitakuwa mpangaji mpaka lini? Lakini mshukuru kwanza Mungu kwamba hata uwezo wa kupanga unao. Maana kuna mwingine hata ukimwambia tu awe na chumba akilipie kila mwezi 20,000 30,000 ni mtihani, hawezi. Kama una uwezo hata wa kupanga nyumba ukalipia, unamwambia Mungu asante. Naposubiri nyumba yangu, asante kwa kuwa umeniwezesha kuishi kwa nyumba ya kupanga na mimi naweza nikamudu kuilipia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu akafundisha somo hilo ambalo mimi nimelishika mpaka leo, ya kwamba napaswa kuwa na moyo wa shukurani, na nikiwa na namna hiyo ya shukurani, mtazamo chanya unajengeka. Na unapokuwa na mtazamo chanya unakuwa ni mwenye matumaini. Jamani, hata watu ambao wana, yani, ukimwi ulikuwa unaua sana watu kabla elimu ya counseling na nini ilikuwa haipo. Hofu ilikuwa ndio inaharakisha watu kuondoka mapema. Lakini baada ya kuwa na elimu na watu wanafanyiwa counseling ya kwamba hilo ni tatizo ambalo unaweza ukaishi nalo na Mungu anaweza kukusaidia tu ukaendelea tu kuishi na ziko dawa za kukusaidia. Kule kuwa na matumaini kumesababisha wengi waendelee kuishi na kuishi na kuishi na kuishi vizuri kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hiyo ni saikolojia tu. Kwa hiyo wale makasela wanachofanya ni kumjenga mtu, kumpa matumaini. Na ndio maana wanasema kwamba unaita kufanyaje? Kuishi kwa matumaini. Unaona eh? Kuishi kwa matumaini. Bwana Yesu atusaidie tuwe ni watu tunaoishi kwa matumaini. Kwa ukiwa na mtazamo chanya, utakuwa ni mtu ambaye una nguvu ya kumshinda adui ambaye anakutishia usalama wako. Anautishia usalama wako kama utakufa maskini, anatishia usalama wako kama utakufa bila kuolewa, anatishia usalama wako kwamba huduma, yaani hautatoboa katika huduma, utakuwa na huduma tu duni duni tu. Anakutishia katika mambo mengi, lakini kataa kutishiwa. Uwe na neno la ushuhuda. Haleluya. Umri unaendelea kwenda, alafu hauna mtoto, anakutishia. Mwambie, mbona Sara alikuwa na umri gani? Lakini akampata Isaka. Unakuwa na neno la ushuhuda katika maisha yako mwenyewe, Mungu alilotenda au alilotenda kwa mtu mwingine, au hata katika wale tunaosoma katika maandiko. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Lakini jambo la tatu ndio ile la kutokuogopa kufa. Unakuwa na utayari. Nasema hawakupenda maisha hata kufa. Kwa maana kwamba unaendelea na msimamo wa imani, unaendelea na ukiri wako, unaendelea kuamini katika nguvu ya msalaba, hata kama uhalisia wa mambo unaonekana kama mambo si vile hasa ulivyotarajia. Endelea kuamini hata kama kuna hatari za kifo, endelea kuamini, usiogope. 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 Kama ambavyo tunaambiwa kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa neno la ushuhuda, na vile ambavyo hawakupenda maisha hata kufa. Maana kwamba walikuwa radhi kufa kwa sababu ya kuitetea imani.
Na hilo likasababisha ushindi wao. Ninakutia moyo na wewe, ushindi upo kwa ajili yako. Ushindi upo kwa ajili yako. Ushindi upo kwa ajili yako. Ninakutia moyo, inawezekana unalemewa na nguvu ya dhambi, na inawezekana unajiona wewe ni failure, umeshindwa kumudu pengine kuishinda dhambi fulani, kiasi kwamba inafika mahali unasalimu amri, unasema sasa mimi basi naona wokovu umenishinda. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Yupo Mungu wa kukusaidia kupitia Yesu Kristo, kupitia kifo ambacho alikufa msalabani, kupitia damu yake iliyomwagika, ameishinda nguvu ya dhambi. Ukimwamini kikamilifu huyo atakuwezesha kuishinda dhambi. Utaishinda dhambi kwa sababu Yesu Kristo tunaambiwa kwamba alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nalisoma hilo katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, ya kwamba Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni pamoja na dhambi zinazokusumbua pengine. Kazi za Ibilisi ni pamoja na magonjwa. Kazi za Ibilisi ni pamoja na maskini unaokusumbua. Kazi za Ibilisi ni yote ambayo hauwezi yanasababisha wewe usiishi kama Mungu alivyokusudia wewe uishi. Hizo ni kazi za Ibilisi. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa. Na alidhihirishwaje? Alidhihirishwa ili afe msalabani. Akafa msalabani, akamwaga damu yake, alafu akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kazi ya msalaba amevunja kazi za Ibilisi, kwa maana ya nguvu ya dhambi imevunjika na matokeo yake yamebatilishwa. Yesu Kristo ni sababu ya sisi kuishi maisha ya ushindi, maisha ya amani, maisha ya matumaini, maisha ambayo Mungu ametukusudia kwamba tuyaishi. Simama kwa miguu yako. Praise team tafadhali. Mara poshetara. Ripo shatara. Maropo sakatara. Ripo shatara. Ukiri kuhusu damu ya Yesu. Unaweza ukakiri kwa maneno, lakini unaweza ukakiri kwa upande kwa njia ya nyimbo. Ukakiri kwa njia ya nyimbo. Kuna wimbo maarufu sana ambao huwa tunauimba na zaidi sana hapo zamani. Sasa hivi nadhani ni kama mazoea hayo kama yamepungua. Lakini kwa mara nyingi sana tukiwa na shughuli ya kukemea pepo, tulikuwa tunaanza kwanza kuimba wimbo wa damu ya Yesu. Alafu nakuta nguvu za Mungu zinadhihirika hata kabla tuanze kukemea pepo. Ni kwa nini? Kwa sababu tumeamini na tunakiri, alafu nguvu ya Mungu inadhihirishwa kwa sababu ya imani na ukiri wetu kuhusiana na nguvu ya damu ya Yesu. Tutakwenda sasa kuimba wimbo huo. Imba kwa imani. Imba kwa imani. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa kabisa. Upo hapa ambaye unawezwa na nguvu ya dhambi, ninakutia moyo, ukiamini na kukiri, nguvu ya dhambi inakwenda kudhoofishwa. Utaweza kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, utaishi maisha yenye kumpendeza Mungu hata kama vishawishi vipo, lakini utakuwa na uwezo wa kuishi maisha matakatifu kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako. Yeye ndiye nguvu ya ushindi na kukuwezesha wewe kuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Damu ya Yesu ni nguvu ya ushindi dhidi ya magonjwa. Alipigwa ili ya kwamba wewe upone. Kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona, ni wazima, ni wazima. Tumepona kwa sababu Yesu alipigwa. Yesu alimwaga damu yake pale msalabani, na kwa sababu hiyo tunao ushindi. Tunao ushindi. Tunao ushindi. Kuna majaribu yanakutesa, lakini ukimwamini Mungu, ukaamini kazi ya msalaba, ukaamini ya kwamba damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yako, unakwenda kupata ushindi dhidi ya kila ambacho kinakusumbua. Nini kinachokusumbua ndugu yangu mpendwa?
Kinachokutesa ndugu yangu mpendwa? Ni nini kinachokutesa ndugu yangu mpendwa? Yupo Yesu wa kukusaidia, aliyemwaga damu yake msalabani kwa ajili yako. Hii ni saa ya kufunguliwa kwako. Kama upo kwenye vifungo vya giza vinakutesa, hii ni saa ya kufunguliwa kwako. Nguvu ya msalaba, nguvu ya damu ya Yesu inakwenda kukufungua kutoka kwenye vifungo vya giza. Unakwenda kupokea msamaha wa dhambi na kutakaswa kabisa.